Baada ya misiiti ushindi, baada ya uamuzi huu, tunawaambia nini wana CUF? Tutumie fursa hii kwanza kuwashukuru wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa kwa kuhudhuria mkutano, kuchakua baraza kuu ambalo lilo baraza kuu nalo kwa kushirikiana na mwenyekiti na viongozi wengine wameweza kutupa sisi dhamana hii nzito ya kukiendesha chama chetu. Tunawashukuru kwanza wao. Lakini la pili pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa uzima tukaweza kuwa mpaka dakika hii tuko hapa. Sasa tuseme tu katika masuala ya uongozi wa kisiasa, moja katika msingi wake ni kuwaunganisha watu wakawa kitu kimoja kufanya kazi zao. Na sisi au mimi kama katibu mkuu kwa niaba ya wenzangu wawili hawa tunawaambia wanakafu na wananchi wote kwa jumla, wakati wa kukwaruzana, wakati wa kusemana, wakati wa kulengana madongo umekwisha. Sasa kama kweli tuna madhumuni ya kujenga chama, basi tujenge chama chetu kwa maslahi ya wanachama wa CUF na maslahi ya taifa kwa jumla. Tumekwaruzana sana, tumesemana sana, tumetukanana sana, tumeumizana sana. Lakini mie kwa niaba ya wenzangu labda niseme nanyoosha mkono wa msamaha kwa wenzangu wote ambao wametuumiza kwa namna moja au nyingine. Na wale ambao pia tumewaumiza sisi, basi tunawaomba msamaha ili tuweze kufanya kazi kwa faida ya chama chetu na faida ya taifa kwa jumla. Kipaumbele chetu cha kwanza kabisa kabisa ni kuwaunganisha wanakafu, kwa sababu wamegawika gawika, kuwaunganisha wawe kitu kimoja ili tufanye kazi za chama chetu. Lakini la pili ni kuwathibitishia Watanzania kuwa sio kama wanavyoambiwa kuwa CUF imevurugika, CUF ni vipande vipande. Lazima waelewe kuwa CUF ni kitu kimoja na lengo letu ni lile lile, kuhakikisha kuwa wananchi wanakiamini chama chetu kama walivyokuwa wanaendelea kukiamini kwa dhamira ile ile ya kuwapatia furaha na haki sawa kwa wote. Ofisi ya makao makuu ya chama iliyoko Buguruni iko pale kwa sababu ya katiba na kwa sababu ya maamuzi ya chama, sio kwa sababu ya maamuzi ya mtu. Ile sio ofisi ya Maalim Seif, ile ni ofisi ya makao makuu ya chama cha wananchi CUF. Inawezekana isiwe jioni hii kuingia pale, lakini kesho au kesho kutwa tutaingia na tutafanya kazi pale kama viongozi wa chama bila ya wasiwasi wote.